Na mambo mengi sana tuliomba Mungu, tukaona Mungu akitenda, tukaona kwa hakika Mungu akijibu. Kuna mambo niliambiwa na nikarudiliwa tena. Haya. Nilikuwa nasikia nikiambiwa hotspots zenye watu wa hizo area wanafaa waungane wakaombe. Kuna mahali, kuna Nairobi, hii Nairobi town, Country Bus. Watu wenye mnafanya biashara Country Bus, Muthurwa, Gikomba, Majengo, hizo area zote na Eastleigh na Mathare, mushikane muombe. Country Bus, Muthurwa, Gikomba, Eastleigh, Majengo na Mathare. Kuanzia Country Bus kwenda hivyo. Kutakuwa na vita ya watu wakiinukania. Kutakuwa na wizi na kutakuwa na mauaji katika hizo area zimetajika hapa. Maana sio mimi naongea vile Roho wa Mungu aliniambia usiku. Wenye mko huko na biashara, hizo biashara zitachomeka mkiangalia hivi na macho. Tafadhali itaneni maombi from Country Bus. Nasikia Country Bus, Gikomba, Muthurwa, Majengo, Eastleigh na Mathare huko. Mimi sijui. Twende kwingine, Githurai 45. Huku kile kitu itakuwa. Kutakuwa na mauaji. Nilikuwa naona masaka. Kuna wakati Mungu aliongea. Sasa nikaona masaka, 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 masaka Githurai. Na vita ya Githurai ya Country Bus kuendea maeneo, nilikuwa nasikia Roho wa Mungu akiniambia ya kwamba ni vita itachochewa na wenyeji huko hizo maeria zote. Hizo ni vita za wenyeji. Lakini Githurai sio vita ya wenyeji, ni vita, na ninaongea hivi na sina uoga because it is my God. Ni serikali inapanga kuingia Githurai na kumaliza watu huko. It is the work of the government. Githurai sio vita ya wenyewe kwa wenyewe. Githurai musikie na musikie tena, Githurai 45. Huko mauaji na itakuwa mauaji ya risasi. Ni risasi itakuwa ikiua watu na watakuwa wakiuliwa usiku na mchana hadharani bila uoga. Utakuwa mkitembea unaona mwenzako ameangushwa umebaki. Utakuwa umekaa kwa nyumba risasi zimeingia. Githurai 45. Na mili mingi nilikuwa naona imeokotwa, imetupwa pale roundabout ya Githurai 45. Mili ya vijana wadogo. Wamama huko wameuliwa. Vijana, wazee, kila watu. Lakini wengi walikuwa vijana wadogo. Maana wale niliona roundabout hapo walikuwa vijana wadogo. Watu wa Githurai 45. Unganeni mulilie Mungu. Maana kuna ile roho nilikuwa nasikia ni kwamba mashandaramaka ni roho ya kuleta vita. Ni roho ya kuleta vita. Ni roho ndio muamuke muanze kupigana. Tafadhali na waomba. Mkiomba wakati Mungu anapotumana, anatumana ndio tusimame kwa mwanya. Watu wa Githurai, simameni mulilie mji wenu. Ama uhame. Koni uko hamahama. Na kodura hama itanai mahoya kuu. Kuna wachungaji wako huko, mnaweza saidia hao watu.
Muitane maombi huko, muombe, mulilie Mungu aweke mipaka hiyo mipango inayopikwa.